Leo katika historia inakumbukwa tukio la machafuko 4 ya magereza ambayo yalitokea kwa wakati mmoja na kusababisha vifo vya takriban watu 79 huko nchini Ecuador. Ilikuwa ni siku kama leo tarehe 23 Februari ya mwaka 2021, mwaka mmoja uliopita, takriban wafungwa 79 walipoteza maisha yao na wengine kadhaa kujeruhiwa katika ghasia zilizotokea kwa wakati huo huo katika magereza 4 nchini Ecuador. Wenye mamlaka walitoa ushindani wa magenge katika mfumo wa magereza uliojaa watu wengi na kufanya tukio hilo kuwa ndio chanzo cha kutokea kwa vurugu. Vurugu hizo zilitokea katika magereza yaliyoko katika majimbo ya Guayas, Azuay na Cotopaxi ambayo yana karibu 70% ya jumla ya wafungwa nchini humo. Kulingana na taarifa kutoka kwa maafisa, ghasia hizo zilianza wakati magenge kadhaa hasimu ya magereza yalikuwa yakipigania uongozi na walipambana ndani ya vituo vya kizuizi kote nchini Ecuador. Mamlaka zinadai kuwa vita vya kuwania uongozi vilianza mnamo Desemba wakati Jorge Luis Zambrano Lascano, kiongozi wa Los Choneros, genge linalodaiwa kuwa na nguvu zaidi ndani ya magereza ya Ecuador, aliuawa katika jumba la maduka huko Manta, Ecuador, miezi michache baada ya kuachiliwa. Ghasia hizo zinaripotiwa kuchochewa na msako wa silaha uliofanyika siku moja kabla ya ghasia hizo kutokea, ambapo bunduki mbili nazo zilinaswa kutoka kwa wanachama wa Los Choneros. Polisi wanaamini kuwa bunduki hizo zingetumika kuwaua viongozi wa magenge mengine manne ya wafungwa waliokuwa wameunda muungano dhidi ya Los Choneros. Habari za kukamatwa kwa silaha hizo ziliwatahadharisha wanachama wa genge hilo hasimu na wakapanga mara moja kuanzisha mashambulizi yaliyoratibiwa dhidi ya viongozi wa Los Choneros katika magereza manne tofauti. Ripoti za awali zilithibitisha kuwa wafungwa wasiopungua 50 waliuawa kufuatia ghasia hizo na maafisa 800 wa polisi walihitajika kuzima ghasia hizo baada ya picha na video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zilionyesha wafungwa wakiwa wamekatwa vichwa na kukatwa vipande vipande pamoja na damu. Mnamo Februari 24, idadi ya vifo vya wafungwa hao ikaongezeka hadi kufikia 79. Siku kama leo Februari 23 mwaka 2021, mwaka mmoja uliopita, inakumbukwa tukio la machafuko manne ya magereza ambayo yalitokea kwa wakati mmoja na kusababisha vifo vya takriban watu 79 huko nchini Ecuador.